Huzuni na majonzi katika familia ya mzee Richard Siele. Siele na mkewe wamefika hapa katika kituo cha polisi cha Kericho kutafuta majibu ya kifo cha mtoto wao. Enock Kipkoech, mvulana wa umri wa miaka 14, alikuwa mtahiniwa katika shule hii ya msingi ya St. Teresa's. Tarehe 27 mwezi uliopita, mwili wake ulipatikana ukining'inia bafuni katika shule hii. Kwa mujibu wa babake marehemu, mwanawe alipewa adhabu kali na mwalimu mmoja siku hiyo kabla ya kulazimishwa kwenda kuoga katika bweni.
But this boy was now in the staff room for almost over an hour, one hour thereabout. When the boy came to the classroom, he was crying, bitterly crying. That is what the boys tells me.
Siele anaongeza kwamba licha ya ripoti ya upasuaji kuonyesha kwamba mwanawe alifariki kwa kujitia kitanzi, alama za kuadhibiwa ziko wazi mwilini.
So who killed our son? That's the question I ask myself. The one who beat the boy, who hanged our boy, and why was he told to go to the dormitory? Cannot add up to us. To go and have a bath for what?
Usimamizi wa shule ya St. Teresa kupitia mwalimu wake mkuu unasema hauna lolote la kuficha na hatua mwafaka zilichukuliwa baada ya kisa hicho.
The OCS advised me to go and record the statement, which I did. And after recording the statement, I came back accompanied by the police officers.
But we've never seen the ministry actively involved in this thing. They do their own investigation, internal investigation, and they exonerate teachers. Na watoto wengi wamekufa. So far this mwaka huu, I think we've had about four cases ya wanafunzi wamekufa ambayo imekuja limelight. And most of these cases are never resolved.
Polisi kupitia idara ya upelelezi ya jinai DCI imeanzisha uchunguzi kutafuta majibu ya maswali yanayozingira kifo cha mvulana huyo. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.